Nyumbani kwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni kama eneo la kupata baraka kwa kila mgombea. Doyo Hassan Doyo naye hakuwa nyuma kufika Mwitongo hapa Butiama.
Kimsingi tumejifunza neno tafasiri ya neno uzalendo. Tumefika kwenye makazi ya Mwalimu Nyerere, tumetembezwa katika maeneo ambayo alikuwa anaishi, wazazi wake, anaishi yeye. Kimsingi tumejifunza uzalendo kwa sababu maisha ambayo ameishi Mwalimu ni maisha ya kawaida sana, kiasi kwamba huwezi ukaamini kwa namna ambavyo ilikuwa unasikia tuna rais wa awamu ya kwanza ameingia amekuwa kiongozi kwa miaka 23, lakini maisha yake ni ya kawaida mno.
Kwa hiyo inabidi sisi tuliobakia nyuma tujifunze kwa yale aliyoyaacha pamoja na kuishi kwake, kwa sababu mambo mengi aliyoyaacha yenye mafunzo kwake na kwetu, lakini sisi inabidi tujifunze jinsi alivyokuwa anaishi kutokana na maisha yake aliyoishi, maisha halisi.
Tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunatarajia kwamba tutakuwa tuna viongozi ambao wazalendo, waadilifu, wanaoweka maslahi, wanaotanguliza mbele maslahi ya nchi na sio maslahi binafsi. Mfano ule ambao tunafikiri tunaweza tukatumia ni wa Mwalimu Nyerere. Alikuwa kiongozi ambaye kwa kweli tukitumia mfano wake, kiongozi ambaye alijinyima. Sisi siku hizi unaita kujinyima, lakini enzi zake ilikuwa ni ndio uongozi ulivyokuwa, kwamba ni kiongozi jukumu lake ni wananchi tunampa dhamana ya kutuongoza kutufikisha sehemu ambapo kila mtu atakuwa na hali njema kimaisha.
Ziara ya mgombea wa chama cha NLD Doyo Hassan Doyo itaendelea katika wilaya ya Bunda mkoani hapa katika kunadi wagombea udiwani na ubunge wa chama hicho na kisha kuongea na wananchi wa wilaya ya Bunda. Augustine Mgendi, Mara.
UFM kutoka